Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa wakati huu ambao umeupata tena kusikiliza mfululizo wetu wa Let There Be Light sehemu ya 27. Katika sehemu ya 27 tuna kichwa kinachosema ataishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana Mungu. Ataishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Neno linasema, akakunyenyekeza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Katika maisha ya kila siku, kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ametengenezwa, ameumbwa kwa namna ambayo anatakiwa sana alisikie neno la Mungu. Hapa Mungu anatuweka wazi kwamba kula kwetu, kuvaa kwetu, maradhi yetu na kila kitu tunachoona ni cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Yeye ndiye anayehusika. Sasa kama yeye ndiye anayehusika, basi anataka tuweke juhudi sana kwenye kumsikia yeye, kwa sababu kwenye kumsikia yeye kunatufanya sisi tupate hivyo vitu ambavyo tunaviona kwetu ni vya muhimu. Kwa mfano, mavazi, kula kwetu, kuvaa kwetu, maradhi yetu na vitu vingine vyote ambavyo tunaviona kwamba ni vya muhimu kwetu kwenye maisha. Tulikuwa tukijifunza darasani ya kwamba ni 3 basic need, mahitaji muhimu ya mwanadamu. There is food, shelter and clothes, kama sijakosea. Lakini neno la Mungu linasema bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Anataka uweke kiu ndani yako ya kutaka kumsikia Mungu kwenye maisha yako ya kila siku, sababu uzima wako upo kwenye kinywa chake. Kwenye mambo tofauti tofauti juu ya maisha yetu, tunapaswa kuwekeza sana kwenye kumsikia Mungu. Anasema nini? Maamuzi tunayoyafanya haijalishi ni madogo au ni makubwa, hatutakiwi kuishi kwa kukariri kwamba kwa sababu Mungu alitumia njia fulani katika jambo fulani lililokuwa linanisibu, basi katika hili pia ninalolipitia atatumia njia fulani. Mungu hayuko limited kama sisi wanadamu tulivyo limited na mambo fulani fulani. Kwa hiyo hatutakiwi kumlimiti Mungu kwamba ni lazima atatumia njia fulani, lakini ni swala la sisi kumpa nafasi yeye, atafanya kwa namna fulani na kwa njia gani, ni yeye mwenyewe ndiye anayejua. Inatakiwa mimi na wewe tuwekeze sana kwenye kumsikia, maana katika kumsikia yeye kunatuongoza sisi tufanye vitu kwa namna ile ambayo Mungu anataka. Kwa mfano, katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kama nilivyosema, Mungu hayuko limited, hajafungwa na njia moja. Anasema njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Ni Bwana mwenyewe anazungumza na mimi, ni Bwana mwenyewe anazungumza na wewe ambaye umepata neema ya kusikiliza huu mfululizo wa sehemu ya 27. Kwa hiyo tunatakiwa kuwekeza sana kwenye kumsikia Mungu, maana ndivyo kichwa chetu kinavyotuambia, ataishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye neno litokalo kwa Bwana Mungu ndilo ambalo linakusaidia wewe upate chakula, ndilo linalokusaidia wewe upate mavazi, ndilo linalokusaidia wewe upate hicho ambacho unaona kwamba ni uhitaji wako sana. Na siku zote Mungu huwa anasema, Siku zote Mungu huwa anasema, ni swala tu la wewe kuwekeza katika kumsikia Mungu huwa anasema kwa njia gani, anasema kwa namna gani, na nini ninatakiwa nifanye. Mfano mzuri ni Daudi. Kila wakati akitaka kwenda vitani alimuuliza Bwana. Kama ni hivyo, kutokana na uzoefu angeenda kwa mazoea, kwa sababu mara nyingi huyu Daudi alikuwa akishinda vita. Ukisoma katika Samueli wa pili mstari wa 5, Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 25, kuna jambo zuri sana hapa Daudi anatufundisha. Anamuuliza Bwana, je, Bwana niwapandie mlima huu? Je, Bwana utawatia mikononi mwangu? Hii inaweza ikawa ni vita, inaweza ikawa ni jambo fulani ambalo unaweza ukawa unalifesi. Inaweza ikawa ni eneo lako la kazi, inaweza ikawa ni kwenye masomo, inaweza ikawa ni kwenye mambo fulani fulani ambayo unayafanya, inaweza ikawa ni kwenye kilimo, inaweza ikawa ni kwenye biashara, lakini jijengee tabia ya kumuuliza Mungu juu ya hicho ambacho unaenda kukifanya, juu ya hilo ambalo unaenda kulitenda. Kwa nini? Baada ya kumuuliza Mungu, Mungu anakupa assurance ya ushindi, anakupa assurance ya nguvu. Ile neno ambalo huwa tunalisoma katika Yohana ya kwamba maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu ni hiyo imani yetu. Imani inakuja kwa kusikia. Sasa ili uwe mshindi unapaswa umsikie Mungu. Ili niwe mshindi ninapaswa nimsikie Mungu. Kwa nini? Katika kumsikia Mungu kunanipa confidence, kunanipa uhakika, kunanipa ujasiri wa mimi kuyakabili yale ambayo yanaweza yakawa ni magumu, yale ambayo ninaweza nikawa ninayafesi kwenye maisha yangu ya kila siku. Msisitizo mkubwa, ndugu yangu mpendwa, unatakiwa uwe kwenye kumsikia Mungu. Usiishie tu kumsikia Mungu, lakini unapaswa uwe na utayari kuyafanyia kazi yale ambayo unayasikia kutoka kwa Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunakuwa na angalizo na azimio. Angalizo ni hivi: kupata kwako mkate, jitahidi kufungwe kwenye neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Ninarudia angalizo: kupata kwako mkate, jitahidi kufungwe kwenye neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Jambo la kuazimia ni hili: azimia kujua mbinu tofauti tofauti ambazo Mungu anasema nasi wanadamu ili uishi salama katika mapenzi yake. Zaidi ya yote, uwe mtii kwa kufanyia kazi unayoyasikia. Ninarudia azimio. Azimia kujua mbinu tofauti tofauti ambazo Mungu anasema nasi wanadamu ili uishi salama katika mapenzi yake. Zaidi ya yote, uwe mtii kufanyia kazi unayoyasikia. Kwa kusema hivyo, naomba tuombe. Mungu, asante kwa fadhili zako na rehema zako unazotukirimia kila siku. Utukuzwe wewe peke yako, na tunakupa sifa sababu unastahili. Tunaomba uvuli wako utufunike kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu katika mambo tofauti tofauti tunayoyapitia kwenye mapenzi, kwenye maisha yetu. Mungu, fungua masikio yetu ya ndani tupate kukusikia wewe katika yale ambayo tunayapitia. Maana umesema ya kwamba tutaishi kwa kila neno litokalo kwako. Ili tulisikie neno litokalo kwako, ni lazima masikio yetu yaweze kusikia. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo katika masikio ya huyu ambaye Bwana umempa neema ya kusikia. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika masikio yangu pia Bwana, nipate kukusikia, apate kukusikia wewe Bwana, ili tuishi maisha ya ushindi ambayo umeyakusudia watoto wako tuishi katika hayo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.